Kwamba mawakili wa Rigathi Gachagua wameappeal tena. Hilo linaathiri vipi utaratibu ambao ulikuwa unaendelea? Hilo linaathiri vipi shughuli zote ambazo zimekuwa zikifanyika mahakamani?
Yamekuwa ni mashindano, mashindano kati ya pande hizi mbili. Tulisema baada ya mashindano ya kisiasa sasa yataingia mashindano ya kisheria. Hapa ni mashindano ya ni nani atafanya nini kwanza. Hii leo kama alivyosema Jamila Mohamed ni kwamba mwanasheria mkuu Dorcas Oduor anasema kwamba haikuwa sawa kwa majaji Richard Mwongo kule Kerugoya na Chacha Mwita hapa Nairobi kusimamisha utekelezaji wa uamuzi wa Senate kwamba Rigathi Gachagua kaondolewa mamlakani na pia kusimamisha kuapishwa rasmi kwake aliyeteuliwa ama aliyependekezwa na rais kuwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, kwamba uamuzi ule, yani zile orders ambazo zilitolewa hata kabla ya serikali yenyewe haijapata kusikilizwa.
Naam.
Hivi ni usimamizi ama ni msimamo wa mwanasheria mkuu sawa na bunge kwamba kesi hizi mbili hazikuamuliwa vilivyo. Lakini upande mwingine kama alivyosema ni kwamba Rigathi Gachagua naye pia anaona mbele kidogo, anatabiri yale ambayo huenda yakatokea katika mahakama kuu, na ndipo kuzuia nafasi yote ya Profesa Kithure Kindiki kuapishwa, ndipo kuzuia nafasi yote ya utekelezaji wa uamuzi wa Senate kwamba anafaa kwenda nyumbani. Amefika katika mahakama ya rufaa. Jaji Daniel Musinga ndiye rais wa mahakama ya rufaa, ndiye atakuwa naunda lile jopo ambalo litasikiliza kesi hii. Ni kesi ipi itasikilizwa kwanza? Pale ndipo mashindano yapo. Kesi ya High Court ambapo mwanasheria mkuu na bunge pande hizi mbili zateta kwamba hazijapata haki, ndio itasikilizwa kwanza hii leo, ama tutaona mahakama ya rufaa ikiunda jopo na wale majaji, kwa sababu hii kesi ilitajwa ni kesi ya dharura, ni urgent.
Yeah.
Ikiwa wataamua kwamba kazi inayoendelea katika High Court yafaa kusimama kwanza, basi naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua atakuwa ameongezea shughuli hii yote muda zaidi. Kwa sababu gani? Miongoni mwa malalamishi yake Gachagua kupitia kesi aliyowasilisha katika mahakama ya rufaa ni kwamba hawa majaji watatu hawakuteuliwa vilivyo, waliteuliwa na naibu jaji mkuu badala ya jaji mkuu. Hivi wakaamua kwamba ile kesi isikilizwe kwanza na iamuliwe. Itamaanisha kwamba hawa watatu hawatakuwa na nafasi ya kuendeleza kazi nyingine yoyote ile. Unaona uzito wake, uzito wa Court of Appeal, iwapo wataamua kwamba hold on, High Court, hold on kidogo, kuna kitu tumeletewa hapa na tunafikiri ni urgent, msiendelee mbele na kazi yote ile hadi tusikilize haya yaliyokuja katika Court of Appeal. Itamaanisha kwamba wale majaji watatu Fred Ogola, Eric Ogola kumradhi, Frida Mugambi na Anthony Mrima hawatakuwa na uhalali wa kuendeleza kesi zingine ambazo zitakuwa zinaendelea. Kesi ambayo itachukuliwa na uzito zaidi ni hii ya Court of Appeal, kwa sababu huwa tunaanzia magistrate courts, tunaingia High Court, then Court of Appeal, Supreme Court. Court of Appeal inaweza kusimamisha shughuli ambazo zaendelea katika ngazi ya chini. Hivi tusubiri tuone haya mashindano ya kisheria yatafikia wapi. Iwapo Court of Appeal atasema kwamba hii hatuwezi kusikiliza, wacha kwanza tuone kama mtapata haki katika High Court, sawa, kazi itaendelea upande ule mwingine wa chini. Lakini iwapo watatoa uamuzi kwamba majaji hawa watatu wasiendelee na kazi zao kwa sababu hawatoshi kuendelea na kazi zao kisheria, itamaanisha kwamba huenda tukashuhudia kesi hizi zikiendelea kusikilizwa kwa majuma kadhaa, kinyume na matarajio ya labda walio na ile haraka haraka kutaka Gachagua aende nyumbani.
Inaweka justice system katika nafasi gani? Unajua serikali ama nitasema sovereignty inakuwa na zile arms tatu. Tuko na ile executive, Tuko na judiciary na tuko na legislature.
Na tuko na legislature, which is bunge.
Sasa saizi tuko pale kwa judiciary pale mahakama.
Naam, naam. I think Melody, ni mi kwa maoni yangu naona ni jambo bora kwamba tunaweza kuwasilisha kesi mahakamani na tunaweza kuzungumzia swala hili zima la kumwondoa naibu rais peupe hadharani katika mahakama, na kwamba uko na nafasi ya kuwasilisha hata ukitaka petitions ama kesi ama malalamishi vile unavyotaka.
Naam.
Kama katika kesi hii ya naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua amewasilisha kesi 26. Kuna zile ambazo zilikuwa katika process ya kusikizwa, kuna zile ambazo zimesikizwa, kuna order zimetolewa, na ni muhimu kwamba serikali haina budi ila kufuatilia amri ya mahakama hivi sasa. Ndio kuna instances nyingi ambapo maafisa wa serikali wamekuwa wakipuuza amri za mahakama, court orders zinatolewa, zinapuuzwa. Lakini hii ya impeachment, hii ya kuissue conservatory orders ya kuzuia kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais imefuatwa kwa sababu ni jambo kubwa na huwezi kukiuka ile amri ya mahakama. Kwa nani angemwapisha kama angejaribu kukiuka amri ya mahakama ama kupuuza? Sababu rais ama naibu wake anapaswa kuapishwa kisheria kati ya saa 4 za asubuhi hadi saa 8 mchana, iwe hadharani, na ni shughuli ambayo inapaswa kusimamiwa na jaji mkuu ama naibu wake iwapo hayupo. Sasa na jaji mkuu hawezi kuonekana kwamba anapuuza amri ya ile mahakama yenye anasimamia yenyewe, kama ilikuwa wakati ule wiki jana, wakati ambapo hizi harakati zilikuwa zinaharakishwa, bunge ikapitisha, bunge la seneti likajadiliana na kupitisha kwamba wamemuondoa, jina la Kithure Kindiki likawasilishwa katika bunge la kitaifa kesho yake, ikapitishwa asubuhi haraka haraka, ikawa ni kusubiriwa tu kumwapisha, ndo amri ya mahakama ikatokea. So for me naona ni win kwa kiasi fulani kwa idara ya mahakama, kiasi cha kwamba swala hili linasikizwa peupe hadharani, mawakili wanafika pale wanatetea hoja zao, majaji wanasikiza, kiasi cha kwamba una question hata wale majaji ambao wanasikiza ile kesi kusema kwamba kwa maoni yetu hatuoni kama mnafaa mlivyoteuliwa ama mnavyotoa haki. Ndio maswali haya ni tofauti, ila the fact that hii inaendelea kama alivyosema Lincoln, huenda maswala haya yakaendelea for a few more weeks.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo ambacho kitazidi ku on hold, ambacho tutazidi kusubiri kama Wakenya ni kule kuapishwa kwa naibu rais mteule Profesa.
Ama kama ina depend kama unajua, kwa sababu ile conservatory order zilizwa, kulikuwa na ile ambayo ilikuwa imewekwa na Jaji Chacha Mwita ambayo ili expire midnight on 24th of October. Lakini kuna ile ambayo iliwekwa na jaji yule wa mahakama ya Kerugoya ambayo ilisema kwamba swala hili lisikizwe inter parties na pande zote zinazohusika mpaka iamuliwe.
Richard Mwongo.
So hiyo order zipo kwamba ngojeni, hamwezi mwapisha, kuna masuala yaliyoibuka hapa hivi.
Okay.
So wacha leo tusikize haya masuala yaliyoibuka ni vipi.
Lazima yote. Naam.
Leo tukienda mahakamani, I really hope tuingie katika swala hilo kabisa, tusikuwe na masuala mengine preliminary objections wanazoita hapo mwanzo kuhusu process hii, ndo tuweze kusonga mbele.
Ni kama tutazungumzia hilo la mahakama ama turudi kwa na rais, manake amenyamaza sana. Rais hajataja lolote kabisa. Sijui kama hataki kuonekana kwamba alitoa pendekezo ambalo labda lilitoa mwongozo wa mahakama, ama ameamua tu acha mahakama ifanye itakachokifanya, manake ana imani na mahakama wa kushinda ashinde. In this case kama ni naibu rais Rigathi Gachagua atapata ule ushindi sawa, kama ni upande wake wa serikali kupitia kwa wabunge utapata ushindi, ama kupitia kwa bunge la kitaifa na bunge la seneti utapata ushindi, ni sawa. Amenyamaza sana, kile kimya cha rais kile.
Lakini pia kunyamaza pia ni story.
Naam, naam.
Kunyamaza, lakini rais sidhani kama amenyamaza, hajazungumzia moja kwa moja, lakini amekuwa akiongea kwa kuonekana. Unajua sisi ni waandishi wa habari, hata kama unasema kwamba jina letu haliko
Si tamu.
si tamu
Huo ndio ukweli mchungu, si tamu, si tamu wake kusema.
kwake wetu, lakini amekuwa akiongea kuashiria kumrushia vijembe naibu rais aliyebanduliwa mamlakani na bunge la Seneti. Unajua Rigathi alisutwa sana kuhusiana na matamshi yake aliyolenga sana kupendelea eneo la Mlima Kenya. Sasa rais katika hafla mbalimbali za hadhara za kisiasa amekuwa nazo, amekuwa akizungumzia umoja wa taifa na kwamba kila eneo la Jamhuri ya Kenya sisi ni wamoja. Kila eneo la Jamhuri ya Kenya hakuna mtu yeyote ambaye anastahili kuonyesha kwamba eneo fulani lastahili kupendelewa kuliko eneo lingine. Ukitizama kama umekuwa ukitizama matukio ya kisiasa humo nchini, bila shaka rais anamlenga naibu rais aliyebanduliwa mamlakani machoni mwa jamii ya Wakenya. Hilo ndilo ambalo anaashiria rais kwamba huyu ni jamaa ambaye alikuwa anapendelea siasa za aina fulani ambazo haziwiani na sera zetu za kuliunganisha taifa. Lakini walivyosema wenzangu, Mimi si mwanasheria, lakini nadhani ile sheria ya kifungu 165 ibara ya 4 ambayo mawakili wa Rigathi wanateta sana kuhusiana na uteuzi wa wale majaji watatu ambao wanasikiza hiyo kesi. Ikiwa mahakama ya rufaa itaweza kuamua kwamba pengine walikosea, na unajua hili ni suala gumu sana, manake kutoa maamuzi dhidi ya majaji wenzenu pia. Unajua hiyo ni hoja nyingine pia kubwa.
Hoja.
Na itakuwa ile precedent setting ambayo wengi, unajua nilikuwa naambia mwenzangu Lincoln juma lililopita kwamba nimeweza kuzungumza na baadhi ya raia wa mataifa ya barani Afrika. Wanasema kwamba ile katiba tuliyonayo Kenya ni katiba ambayo imefanya Wakenya wengi wanaelekea mahakamani. Na sio marais wengi barani Afrika ambao wanapenda sheria kama ile ambayo baada ya kufanya maamuzi, unajua unaweza imagine mahali kama Cameroon ambapo rais amekuwa mamlakani kwa zaidi ya miaka 40. Mahali kama jirani zetu hapa ambapo rais amekuwa mamlakani kwa karibia miaka 40, akishatoa maamuzi mtu anayeelekea mahakamani kupinga, hilo halijaonekana sana barani Afrika. Lakini kwetu tunajivunia hii katiba ya mwaka 2010. Ikiwa katiba tuliyonayo sasa itaweza kufuatwa, basi kila kesi ya Rigathi Gachagua tusiitizame tu kisiasa, tuitizame pia katika kuonyesha kwamba Wakenya au Mkenya yeyote yule anaweza elekea mahakamani na aweze kupata haki ya ikiwa ana wazo lolote kwamba alikwazwa katika maamuzi ambayo yalitolewa hapo awali. Lakini ikiwa Profesa Kindiki ataapishwa au la, itategemea maamuzi ambayo yatatolewa na majaji wa mahakama ya rufaa ile ambapo wataanza kusikiza ikiwa uteuzi wa wale majaji watatu ulifaa ama haukufaa.
Maamuzi anayoyafanya katika kuliongoza taifa hili lazima yawe ni maamuzi ya busara, maanake Wakenya wako na mengi ambayo wanayapitia. Jamani, ndugu yangu Lincoln Jogo, matamshi anayoyatoa naibu rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua yana uzito upi katika taifa hili? Yana uzito upi katika kile kinachoendelea? Yana uzito upi kwa Wakenya, mtazamo wa Wakenya wanavyomtazama naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua? Ni strategy kule kumchokonoa hivi anakomchokonoa rais, sijui unalizungumziaje?
Aligundua lini naibu wa rais aliyebanduliwa kwamba Wakenya wanatozwa ushuru kupita kiasi? Aligundua lini kwamba mfumo wa afya hapa nchini Kenya si sawa, kwamba anasema failed healthcare system? Alijua lini? Alijua baada ya kukosana na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Ni baada ya kutofautiana kisiasa ambapo ameanza kuona yale ambayo tuweza kuita mapungufu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na uona unafiki mahali fulani, na kuna nafasi ya unafiki mahali fulani hivi kwamba hatuwezi kumwamini kwamba sasa hivi ndo wanaona haya mambo, na aliyosema Jumapili huenda ikawa ni mwanzo tu wa mengine mengi ambayo tutayasikia, na ni vizuri Wakenya watapata kujua mengine ambayo labda hawangeyajua iwapo wawili hawa wangesalia pamoja. Huenda naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua akachukua mahala pa kiongozi rasmi wa upinzani kukosoa yanayoendelea serikalini. Kwa sababu gani? Chama cha pili kwa wingi wa wabunge katika bunge la kitaifa ODM kina mkataba wa aina fulani kisiasa na serikali. Kuna ushirikiano aina fulani ambao tunaojua waliposalimiana Rais William Ruto na kiongozi wa ODM ambaye ni Raila Amolo Odinga, right?
Raila Amolo Odinga
Kalonzo Musyoka hajaonekana kuwa na ule uzito sana, hajachukua ile nafasi vizuri sana kama anayeteta sana
amechukua.
sio kwa uzito vile, sio kwa uzito vile.
Saizi unamaanisha kwamba Kalonzo Musyoka sasa hivi hatuwezi tukamwona na tukamwona, tukimwona Kalonzo Musyoka sasa hivi hatuoni kiongozi wa upinzani.
Hajakuwa ana wabunge wangapi? Ana numbers, hizi politics ni numbers, sio? Si ni idadi ambao wanakuunga mkono, wale ambao wanakuunga mkono sasa hivi. Ana uzito gani kuweza kuchukua ile nafasi ambayo imeachwa na ODM na imeachwa na wanaazimio kuingia ndani ya serikali?
Rigathi anaweza akaichukua ile nafasi vizuri na akaivaa vizuri zaidi ya Kalonzo Musyoka.
Rigathi anazungumzia anayoyajua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Aliye na cheo cha juu zaidi ndani ya Kenya Kwanza, ambaye anajua siri zote pale ndani, anayejua yanayoenda kombo, anayejua kwamba mikataba fulani ilitiwa saini kinyume cha sheria wakati akiwa naibu wa rais aliyekalia kiti vizuri kule Karen. Kuna mengi sana ya kiusalama, kuna mengi sana ya kiuchumi, kuna maneno mengi sana ambayo anaweza kuyatoa including sakata zote za fake fertilizer. Mambo kama haya ni mengi sana ambayo anaweza kuyajua, kinyume na huyu Kalonzo Musyoka ambaye hana uelewa sana wa yanayoendelea serikalini. Ameanza tu naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua kuzungumzia anayoyaona ni kama overtaxation, kwa mfano kwamba Wakenya wanatozwa ushuru kupita kiasi, lakini labda kama angependa kusaidia Wakenya zaidi, basi na aseme yote, aseme kile ambacho anakijua, labda kile ambacho hatukijui, kwa sababu atakuwa anawasaidia Wakenya zaidi kwa kufichua maovu yote haya. Ila mashindano haya ya kisiasa, Melody,
Naam.
yatuacha mahala pabaya sana kama Wakenya. Hoja yetu ya kwanza ambayo tumezungumzia katika kikao cha Jambo Kenya hili ilikuwa ukosefu wa nafasi za kazi. Tunapoendelea kuona hasa naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua akilimana na kisiasa na huyu Rais William Ruto. Rais hapo jana kwa mfano alipokuwa anasema kwamba yote hayo mnayoyasikia ni fake news, msije mkawashika kwa uzito sana wale ambao wanaikosoa serikali, wanasambaza propaganda na maneno ambayo si ya kweli.
Naam.
Tuachwa wapi kama Kenya katika masuala ambayo ni muhimu sana ambayo tunafaa kuyashughulikia?
Naam.
Kwa mfano ukosefu wa nafasi za kazi. Tuliona majuzi wakati ambapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC ikitaka kujaza nafasi 46,000 za walimu ambao watapewa kazi za kudumu, permanent and pensionable. Walimu wapatao 317,000, yani watu waliohitimu kufunza katika madarasa yetu, 317,000 of them waliomba zile nafasi ambazo zilikuwa chache sana. Inamaanisha kwamba tunalo tatizo katika jamii, tunalo tatizo hapa nchini ambalo lahitaji kushughulikiwa kwa dharura. Ni vipi sasa tuona bado siasa zaendelea kutamba ni kana kwamba uchaguzi tutafanya kesho? Tuna mengine yanayoenda kombo ndani ya serikali, siri nyingi sana ambazo zatumika katika kuidhinisha miradi ya mabilioni ya pesa. Tuna mikataba ya mabilioni ya pesa ambayo inaendelea miongoni mwa kampuni nyingine, Adani kule India.
Naam.
Yote haya yaendelea huku wengine wetu kama Wakenya tukiwa tuwatazama tu mashindano kati ya Ruto na Gachagua. Hizi siasa sawa, wacha waendeleze siasa sawa ndio, lakini tusisahau kwamba kuna mengine yaliyo na uzito zaidi ambayo tunafaa kuwa tuyashughulikia.
Asante, umetaja Adani ukanileta kwa hoja yangu inayofuata, lakini
Radio Citizen.
Radio